Ulimwengu ukiadhimisha siku ya mtoto wa kike, nafasi yake katika uongozi imeangaziwa humu nchini, huku wasichana wakihimizwa kujiweka mstari wa mbele kuchukua nafasi hizo katika jamii. Hata hivyo, changamoto zinatokana na dhuluma kwa watoto wa kike na bado zingalipo humu nchini, kama sasa anavyoarifu Rahma Rashid.
Njogu Akinyi Zena, msichana miaka 17, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Kit Mikayi, kaunti ya Kisumu. Hii leo akijawa na kutabasamu baada ya kupata nafasi ya kuwa kamanda mpya wa polisi wa kaunti hiyo. Hafla hiyo ikinuia kutoa uhamasisho kwa wasichana kwamba wao pia wanaweza kuinuka na kuchukua majukumu ya uongozi katika jamii.
It's a day that we get to have girls take up leadership position, create spaces and opportunities for influencing, and so that no girl is left behind.
So we want to afford them a visibility. We want them to be seen in our society. We want them to be recognized. We want them to learn. We want them to make decisions about their lives without any intimidation, without any discrimination.
I didn't know that I will come all the way from Seme and come and sit in this chair. Yeah, it is a challenge to me that I'll go back to school, work hard, and one day I'll sit on this chair.
Hata hivyo, visa vya dhuluma kwa watoto wa kike bado vimesalia kizuizi kikubwa. Katika kaunti ya Kajiado, swala la ukeketaji likiangaziwa, wanaharakati wakilalamika visa vya watoto wa kike kuhamishwa hadi nchi jirani, kukeketwa na kisha kurejea nchini.
Wasichana 23 wanaolewa kila dakika.
But the law itself cannot end female genital mutilation. We need to use the law, yes, but we also have to ensure that we are sensitizing the community on the effects of female genital mutilation.
Katika kaunti ya Lamu, zaidi ya visa 21 vya dhuluma za ubakaji wa watoto vimeripotiwa, dhuluma ambazo zimeshuhudiwa kwa kipindi cha mwaka huu pekee, huku visa vingi vya ubakaji vikikosa kuripotiwa kulingana na takwimu za idara ya polisi.
Kwa mwaka huu peke yake visa ambavyo vimeripotiwa na viko polisi ni takriban visa 21 vya ubakaji, na hii ni asilimia 27 ya visa vinavyofanyika hapa Lamu.
Wasichana wenye umri mdogo pia wamekuwa wakiozeshwa mapema pindi wanapopatikana na wanaume ili kuficha aibu, huku ndoto zao za elimu zikikatizwa.
Mtoto kama yule pindi anaposhika mimba, ujue umemtia makosani. Kubeba kwake inakuwa ni dharubu.
Aidha, wanaharakati wa kijamii Lamu wametoa wito kwa wakazi kuripoti visa vya dhuluma kwa watoto pindi vinapotokea ili haki iweze kupatikana na visa hivyo kudhibitiwa. Himizo limetolewa kwa wazazi Lamu kuwapa fursa ya kusoma watoto wao wa kike iwapo wamepata ujauzito, kwani ujauzito sio mwisho wa maisha. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.